Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya fainali kubwa ya Mapinduzi Cup ambayo tumetoka kuitazama siku ya leo katika uwanja wa Amani ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Singida Big Stars dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mlandege, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa Mlandege kuweza kuibuka kuwa mabingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2023. Hii ni mara baada ya kuizamisha meli ya Singida Big Star, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine magoli ya timu ya soka ya Mlandege yalipatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Bashima Saite, dakika 7 aliweza kuscore goli safi na goli hili likaweza kuwapa uongozi Mlandege, lakini dakika ya 19 Abdul Nasir Mohamed akipokea pasi safi kutoka kwa Bashima Saite aliyefunga goli la kwanza, basi dakika hiyo ya 19 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Mlandege bao la pili. Na katika kipindi cha pili Singida Big Stars wakaweza kurudi kulisakama lango la Mlandege na hatimaye dakika 52 kupitia kwa Kazadi Kasengu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Singida bao la kusawazisha, na Singida wakaendelea kuliangama lango la Mlandege, lakini bahati haikuwa kwao na hatimaye Mlandege wakaweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2023. Ikumbukwe Simba ndiye aliyekuwa bingwa mtetezi katika mashindano ya Mlandege, na ikumbukwe Simba ndiye aliyetolewa na Simba walitolewa na Mlandege katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Zanzibari, hii ni mara baada ya miaka 10, hatimaye tena visiwani humo bingwa ameweza kutokea ambaye ni Mlandege kutokea visiwani Zanzibar akiwa ni Mlandege. Bwana, kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comment kuhusiana na ushindi ambao umepata Mlandege. Nini maoni yako, ni mtazamo? Asante, bye bye.